بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وآله وصحبه ومن والاه، أما بعد. Tupo katika almajlis alkhamis inazungumzia at-takbir fi ayami ashri Dhul-Hijjah al-ula, kuleta takbir katika masiku ya mwanzo ya mwezi wa Dhul-Hijjah, wa yawm an-nahr, na siku ya kuchinja, wa ayami tashriqi, na siku za kuanika nyama. Na tulitaja katika makta iliyopita baadhi ya athar za masahaba ridwanullahi alaihim kama kina Ibn Umar na Abu Huraira ambao walikuwa wakitoka wakienda masokoni wakileta takbira. Tukataja maelezo kwamba hizi wanazuoni wanaziita at-takbiru al-mutlaq, ambazo zinaletwa tu wakati wowote katika masiku haya ambayo tupo nayo. Na yabda'u wa inma yabda'u waqtu at-takbir alladhi yakunu min salati al-fariidha, na inaanza ile takbiri ambayo inakuwa baada ya sala ya faradhi mubashara kwa sio kwa mahujaji, ambayo hii inaitwa at-takbiru al-muqayyad, ambayo inakuwa inaletwa katika masiku ya siku kuu tokea siku ya fajri yaumi Arafa ila salati al-asri min akhir ayami at-tashriq, tokea alfajiri ya siku ya Arafa mpaka siku ya mwisho katika masiku ya kuanika nyama, kisha mtu ataikata. Na huo ndo uliokuwa msimamo na al-amal wa wengi katika kufanywa kazi kama alivyotaja al-Hafidh Ibn Kathir al-Shafi'i rahimahullahu ta'ala. Hizi zinaitwa at-takbiru al-muqayyad, at-takbiru al-muqayyad. وهذا التكبير أيضا مشروع بآثار الصحابة رضي الله عنهم الثابتة واتفاق العلماء. Na takbira hizi pia zimewekwa sheria kwa athari za masahaba Allah ridhie, zilizothibiti kwa wao na makubaliano ya maulama. Fathabata an Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu innahu kana yukabbiru ba'da salati al-fajr yawm Arafa, yawm Arafa. Imethibiti kwa Ali ibn Abi Talib kwamba alikuwa akileta takbira katika siku ya Arafa ila salati al-asri, tokea alfajiri ya siku ya Arafa mpaka sala ya alasiri, min akhiri ayami tashriki, mpaka siku ya mwisho katika zile siku za kuanika nyama, kwa maana kuanzia mwezi 11, mwezi 12, mwezi 13, ile magharibi yake kabla kuingia. Wayukabbiru ba'da al-asr, na kuleta takbira ba'da al-asr. وقال الإمام البخاري رحمه الله في صحيحه جازما: وكان ابن عمر رضي الله عنه يكبر بمنى تلك الأيام. Ibn Umar alikuwa akileta takbira katika maeneo ya Mina katika masiku hayo, wa khalfa salawati, na baada ya sala, wa ala firashihi, anapokuwa kwenye tandiko lake, wa fi fustatihi, wa katika sehemu yake anayokaa, wa majlisihi au majlisihi, wa mamshati tilka al-ayami jami'an, na katika kule kutembea kwake na kwenda kwake katika siku hiyo yote anakuwa anazileta hizi takbira katika masiku. Kwa hiyo alikuwa akizifanya takbira katika sehemu zake, anapokuwa katika fustat, kijumba chake, kadhalika anapokuwa anatembea, anapokuwa amekaa, akileta takbira hizi. Wathabata an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, pia imethibiti kwa Ibn Abbas innahu kana yukabbiru min salati al-fajr yawm Arafa ila akhir ayyam at-tashrik, la yukabbiru fi al-maghrib. Anasema alikuwa akileta takbira hizi tokea sala alfajiri siku ya Arafa mpaka mwisho wa masiku ya at-tashriqi, hatoi takbira katika wakati wa magharibi. Na anasema almuallifu hafidhahullah: وقد نقل اتفاق العلماء على مشروعية هذا التكبير ابن رشد الحفيد المالكي والنووي الشافعي والزركشي الحنبلي وابن تيمية رحمهم الله. Na wamenakili itifaki ya maulama katika kuikiwa sheria takbira hii Ibn Rushdi, kadhalika al-Imam an-Nawawi, kadhalika al-Imam Zarkashi na Ibn Taymiyyah Allah rahim. Yukabbiru bihadha at-takbir, ataleta mtu takbira hii. Na kuna maelezo namna ya kuletwa takbira ambayo tutayataja ya maulama katika hili ili jambo liwe wazi zaidi. Baada ya maelezo ya muallif tutataja maelezo ambayo ameyataja maulama Katika masala haya. Wayustahabbu aljahru bihadha at-takbir, na panasuniwa kudhihirisha sauti kwa takbira hii, lithubutihi an ashabi nabii sallallahu alayhi wasallam, kwa kuthibiti kwake kutoka kwa masahaba wa Mtume, kama alivyotaja al-Imam al-Bukhari katika sahihi yake jaziman. Wa kana Ibn Umar wa Abu Huraira radhiyallahu anhuma yakhrujan ila as-suq fi ayami al-ashr yukabbiran wa yukabbiru an-nasu bitakbirihima. Ilikuwa Ibn Umar na Abu Huraira, Allah waridhie, wakitoka kwenda sokoni katika hizi ayamu al-ashri wakileta takbira na watu wakileta takbira kwa takbira zao. Waqala aidan wa kana Umar radhiyallahu anhu yukabbiru fi qubbatihi bimina fayasma'uhu ahlu al-masjid. Ilikuwa Umar akileta takbira katika kubba lake katika maeneo ya Mina, akisikika kwa kauli hiyo, akimsikia kwa takbira hizo watu wa msikiti, fayukabbiruna, wakileta takbira, wayukabbiru ahla al-aswaq, na wakileta takbira watu walioko masokoni, hatta tartaja Mina takbiran, mpaka linatoka sauti kubwa, shindo kubwa lilakuwa katika mji wa Mina kwa zile takbira ambazo zinazoletwa. Wa amma an-nisa'u, ama wanawake, faqad qala al-Hafidh Ibn Rajab al-Hanbali rahimahullah fi haqqihinna, katika haki yao anasema wala khilafa fi anna an-nisaa yukabbirna ma'a ar-rijal tab'an idha sallayna ma'ahum jama'a, walakin al-mar'ata takhfadhu sawtaha bitakbir. Na hakuna shaka, hakuna khilafu kwamba wanawake wataleta takbira pamoja na wanaume katika hali ya kuwafata wanaume wataposali pamoja nao katika sala za jamaa, lakini mwanamke sauti yake ataiweka chini kwa takbira. Kadhalika al-Imam al-Bukhari rahimahullah kataja katika sahihi yake jaziman, wa kanat Maimuna radhiyallahu anha tukabbiru yawm an-nahri, alikuwa Maimuna Allah amridhie akileta takbira siku ya sikukuu. Wa kunna an-nisa'u yukabbirna khalfa Abana ibni Uthman, na ilikuwa wanawake walileta takbira nyuma ya Aban ibn Uthman wa Umar ibn Abdul Aziz layali at-tashrik, katika masiku ya kuanika nyama yale ayamu at-tashrik, ma'a ar-rijali fi al-masajid au fi al-masjid, pamoja na wanaume wakiweko misikitini. Wa ummul mu'minin Maimuna radhiyallahu anha hiya zawju rasulillah, huyu ni mke wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa amma idha kanat almar'atu ba'idatun 'an ar-rijal albalighina alajanib, na ama ikiwa mwanamke atakuwa mbali na wanaume ambao ni mabaleghe, ambao sio mahrim zake, wala yasilu sautuha ilayhim, na sauti yake haiwafikii wao, fayushra'u fi haqqiha aljahru bitakbir, basi pata ikiwa sheria katika haki yake kudhihirisha kuleta takbira. Waqad jaat fi hadha at-takbir iddatu siyaghin 'an as-sahaba radiyallahu anhum, na imekuja katika hizi takbira namna mbalimbali kutoka kwa masahaba Allah waridhie, namna za kuleta takbira. Ya mwanzo iliyothibiti kwa Ibn Abbas Allah mridhie na baba yake, anasema Allahu akbar kabira, Allahu akbar kabira, Allahu akbar wa ajal, Allahu akbar walillahi alhamd. Ni hivi: Allahu akbar kabira, Allahu akbar kabira, Allahu akbar wa ajal, Allahu akbar walillahi alhamd. Hiyo ni ya Ibn Abbas. Kadhalika athani ambayo imethibiti kwa Salman al-Farisi radiyallahu anhu, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahumma anta a'la wa ajal min an takuna laka sahiba au yakuna laka walad au yakuna laka sharikun fil mulk au yakuna laka waliyyun min adh-dhull, wa kabbirhu takbira, Allahu akbar kabira, Allahumma ighfir lana, Allahumma arhamna. Hii ni ya Salman al-Farisi. Na athalitha, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, wallahu akbar, Allahu akbar walillahi alhamd. Na hii ni Ibn Mas'ud, na ametaja Ibn Taymiyyah rahimahullah anna hadhihi as-sigha hiya al-manqula an akthar ashabi an-nabi, kwamba hii ya mwisho hii au sigha hii ndiyo ambayo imenakiliwa kutoka kwa wengi katika masahaba wa Mtume. Wa hadha wa as'alu Allah jalla wa ala an yaj'alana min adh-dhakirina lahu kathiran wa an yaj'ala alsinatana ratbatan bidhikrihi wa an nakuna mimman tatma'innu qulubuhum bidhikri llah innahu sami'u ad-du'a. Na katika darsa ya kesho insha Allah tataja yale ambayo yamekusanywa na maulama wa sunna juu ya masala ya takbira na yale ambayo yanuzuliwa Katika masiku haya, hasa katika siku za Eid, kuletwa takbira baada ya sala moja kwa moja na utaratibu ambao unafanyika ambapo kinyume na sunna. Wallahu a'lam wa ahkam. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan.